Jamani, taratibu jamani, nagawa taratibu eh. Yuko wapi? Yuko wapi? Jamani, taratibu mtapata wote, sawa eh? Taratibu mtapata wote namba. Taratibu eh. Wote simekuja leo.
Naam, ni katika hospitali ya wilaya ya Busokelo. Kinachoendelea hapa ni programu ya uchunguzi na matibabu ya macho chini ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya kanda pamoja na hospitali ya mkoa wa Mbeya.
Baada ya kufunguliwa usifanye chochote kwa maana ya kwenye jicho lako ukapeleka mkono, ukapeleka nguo, subiri maelekezo. Sawa eh? Na nyie ndugu msianze kusema hey, koketa koketa, sio? Subirini tu. Sawa jamani? Subirini maelekezo.
Programu hii imekuja maalum kwa wananchi hawa wa Busokelo pamoja na maeneo jirani chini ya udhamini wa ofisi ya mbunge wa jimbo hili la Busokelo kwa wananchi wake wanaosumbuka na matatizo ya macho. Wananchi wamejitokeza kwa wingi ikiwa ni siku ya tatu ya programu hii inayoenda mpaka tarehe 18 ya mwezi huu wa saba. Tumezungumza na mratibu wa programu hii ya macho, Dr. Kilewa. Yeye anatanabaisha kwa kifupi kinachoendelea ndani ya hospitali hii.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Faridi Kilewa. Kwa sasa ndo niliyepewa dhamana ya kuratibu huduma za afya ya macho mkoa wa Mbeya. Kwa leo hii tupo moja ya halmashauri ndani ya mkoa wa Mbeya inaitwa Busokelo. Tuko hapa kwa ajili ya programu ya huduma ya macho ambayo tutatoa kuanzia Juma ya tarehe 14 mpaka tarehe 19 tutakuwepo hapa. Na hii programu ya kutoa huduma hii iko chini ya halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Kwa tunawakaribisha sana wananchi wote wa halmashauri ya Busokelo na majirani wa Busokelo pia wanakaribishwa kwa sababu hii huduma ni kwa wote. Na tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa halmashauri ya Busokelo, pia na kupitia mbunge wetu wa halmashauri ya Busokelo, jimbo la Busokelo, ambaye ndiye ameshirikiana na uongozi wa halmashauri ya Busokelo kudhamini kambi hii ambayo tunatoa huduma ya uchunguzi wa macho bure kwa wananchi wote, na wale watakaopatikana na mtoto wa jicho kwa kitaalamu tunaita cataract watafanyiwa bure, lakini gharama hizi zimebebwa na Mheshimiwa mbunge pamoja na halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Kwa hiyo hao watapata huduma hii bure, wale wote watakaokutwa na mtoto wa jicho, na uchunguzi unafanywa kwa wote bure. Na tumeanza huduma hii Jumatatu ya tarehe 14 ambapo tuliwaona walifanyiwa uchunguzi wa wagonjwa wasiopungua 150 na tuliwapata wagonjwa 30 wa kufanyiwa upasuaji na wamefanyiwa tarehe 15 upasuaji wagonjwa 30, na ambao leo hii ndo wameona kwa ile siku ya kwanza wamefunguliwa na wanaona. Na pia siku ya Jumanne iliyofuata jana tumewaona wagonjwa wasiopungua 92 na tumewapata wagonjwa wa mtoto wa jicho wasiopungua 26 ambao leo wanafanyiwa uchunguzi, watafanyiwa upasuaji. Na leo kuna, kama ulivyoona ndugu mwandishi wa habari, kuna wagonjwa wengi tu wako hapa ambao leo hii watafanyiwa uchunguzi, na wale watakaokutwa na mtoto wa jicho watasafishwa au watafanyiwa operation ya kuondoa huyo mtoto wa jicho ili waweze kurejeshewa uoni tena. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunawakaribisha wananchi wote wa halmashauri ya Busokelo na majirani kwa ajili ya kuja kupata huduma hii ambayo imedhaminiwa na halmashauri ya Busokelo pamoja na mbunge wetu wa halmashauri ya Busokelo. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 sana. Tuko hapa wataalamu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya na wengine wametoka hospitali.
Ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Tunawakaribisha sana, karibuni sana, tuko hapa kwa ajili yenu.
Wananchi wameanza kupata operation pamoja na kupata matibabu ya kusafishwa macho, na hizi ni shuhuda za wale ambao tayari wamekwishapatiwa huduma chini ya madaktari hawa bingwa kutoka mkoa.
Nawashukuru kwanza, nashukuru Mungu kwa kupitia mbunge wetu kwa msaada huu aliotupa. Na pili, nashukuru kwa waganga wetu jinsi walivyotushughulikia na jinsi watavyoendelea kuwashughulikia na wengine. Mungu akawabariki. Na sisi wagonjwa kwa kuondoka kutoka majumbani mwetu kwa shida hii kufika hapa, kuna wengine wamekatalia huko huko, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutusukuma ili tuonane na wataalamu wetu, na ninaamini wote Mungu atatusaidia, tutapona, tutarudi hali ya kawaida.
Naitwa Filimoni Jira. Namshukuru Mwenyezi kwa kuwa ameniona na amekuwa msaada kwa ajili ya watumishi wake. Wamenifanyia vyema, jicho limeanza kuona sawasawa. Mungu awabariki na awatangulie katika wengine watakaofuata kama walivyonitendea mimi. Tatizo langu lilikuwa haliangalii jicho la kushoto, lakini saa hizi naona vema kabisa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, azidi kusimamia.
Tatizo langu la macho bwana, ilipoanza nakumbuka limeanza 2000, 1000 na kitu, ndipo lilianza.
Ndio. Okay.
Sasa kupanda kuja kupanda macho haya 2025 ndio kupata operesheni Kiwira. Hapa nilikuja kwa siku walipokuja kuliangalia jicho namna gani, nikamwambia jicho moja hii haliko vizuri, uende ukarekebishwe. Panaitwa sijui nani hapa Ruangwa, ndio nimekuja kurekebisha hili jicho moja, maana majicho yote Kiwira nilipata operesheni moja. Na sasa hivi najisikia vizuri tu, ila giza kidogo linakuja kwa sababu nilikuwa nakununua bandage.
Programu hii imekuwa na tija kwa wananchi hawa wa Busokelo na maeneo jirani, kwani ongezeko la idadi ya watu kuanzia siku ya kwanza hadi siku hii imekuwa kubwa na bado wananchi wanazidi kuongezeka, na kuna wasiwasi huenda hata siku ya mwisho ya programu hii ikahitaji nguvu zaidi ama siku zaidi za kuhudumia wananchi hawa. Endelea kubaki nasi Mawio TZ Online kwa taarifa zaidi.